Fahamu kuhusu Black Axe, nyaraka zilizovuja zinazoangazia genge la siri la Nigeria. Jina langu ni Volda bin Baijuka. Genge la mtindo wa kimafia nchini Nigeria ambalo linahusishwa na mauaji na ulaghai limejipenyeza katika mfumo wa kisiasa wa nchi hiyo na kuanzisha operesheni ya ulaghai duniani kote nje ya mipaka ya Nigeria. Kwa mujibu wa maelfu ya nyaraka na ushuhuda ambao umedukuliwa umeonekana na BBC, genge la Black Axe limekuwa likifanya kazi kwa miongo kadhaa nchini Nigeria na miongoni mwa makundi ya uhalifu ya kupangwa yanayoogopwa zaidi nchini humo. Kwa miaka miwili iliyopita, BBC Africa Eye imekuwa ikifuatilia Black Axe, ikizungumza na wanachama wa zamani na kuchambua maelfu ya nyaraka ambazo zimevuja na zinaonekana kudukuliwa kutoka kwa wanachama kadhaa mashuhuri wa kundi hilo. Haikuwezekana kuthibitisha akiba nzima ya faili ambazo zimedukuliwa, lakini nyaraka muhimu zilithibitishwa na BBC. Kati ya matokeo ambayo yalipatikana ni barua pepe ambazo zinaeleza kuwa mfanyabiashara maarufu wa Nigeria na mgombeaji wa ofisi ya kisiasa wa chama cha APC 2019, Augustus Bemigho, alikuwa ni mwanachama mkuu wa Black Axe na alihusika katika kupanga ulaghai wa mtandaoni na kujipatia mamilioni ya dola. Hifadhi ya hati ilikuwa na zaidi ya kurasa 18,000 kutoka kwa akaunti ya barua pepe iliyohusishwa na Bwana Bemigho, zikiwemo barua pepe zinazoelezea kuwa alitumia mwongozo wa laghai kwa mtandao wa shirika mara 62 na kuwasiliana vyema tu na wengine kuhusu malengo mahususi ya ulaghai. Tumemuondoa karibu na dola milioni 1, inasema barua pepe moja iliyotumwa kwa Bwana Bemigho ikirejelea mwathiriwa. Barua pepe hiyo ina jina kamili la mwathiriwa, anwani ya barua pepe na namba yake pia, na maagizo ya jinsi ya kuendeleza ulaghai huo. BBC iliwasaka waathiriwa wawili wa ulaghai kutoka kwenye barua pepe za Bwana Bemigho ambao wanasema walitapeliwa takriban dola milioni 3.3. Operesheni za mashirika ya kitaifa ya kutekeleza sheria ambazo zinaonyesha kuwa faida ya ulaghai ya Black Axe inaweza kufikia mabilioni. BBC ikawasiliana vyema tu na Bwana Bemigho, lakini hakujibu madai hayo. Baadhi ya nyenzo katika hati zilizovuja zinaonyesha matokeo ya picha za shughuli za genge. Shughuli hizo ni za kutisha sana kuchapishwa, lakini data hiyo inatoa picha ya kipekee ya shughuli za Black Axe kati ya mwaka 2009 na mwaka 2019, na inaeleza kuwa genge hilo limepenya katika siasa za Nigeria katika eneo la asili la Edo State kwa kiwango cha kushangaza. Nyaraka mbili zinasema kwamba katika jiji la Benin zaidi ya dola 64,000 zilipelekwa kwa Neo Black Movement of Africa, yani NBM, kampuni ambayo ilisajiliwa nchini Nigeria inayozingatiwa na baadhi ya watekelezaji wa sheria za magharibi kuwa sawa na Black Axe, Linda Kura, na kupata ushindi katika uchunguzi wa ugavana mwaka 2012. Kwa kubadilishana na usaidizi huo, nyaraka zinaeleza kwamba nafasi 80 zilitolewa kwa ukanda wa NBM Benin kwa ajili ya kuajiriwa moja kwa moja na serikali ya jimbo. Curtis Ogebebo, mwanaharakati katika jiji la Benin, ambaye anafanya kazi ya kujaribu kuzuia vijana kuingizwa katika makundi kama vile Black Axe, aliambia BBC kwamba siasa za Nigeria zimekuwa ni siasa za kimafia. The Neo Black Movement of Africa inakanusha vikali kuhusishwa na Black Axe, na mawakili wa kundi hilo waliiambia BBC kwamba wanachama wowote wa Black Axe waliopatikana miongoni mwa safu zao walifukuzwa mara moja. NBM inadai kuwa na wanachama milioni 3 duniani kote Na mara kwa mara inatangaza shughuli za hisani, michango kwa vituo vya watoto yatima, shule na polisi huko nchini Nigeria na nje ya nchi pia. Wizara ya Marekani imeita NBM kama ni shirika la uhalifu na kusema ni sehemu ya Black Axe, na mamlaka ya Canada wamesema kwamba Black Axe na NBM ni sawa. Katika miezi ya hivi karibuni, operesheni za pamoja zinazolenga Black Axe na huduma ya siri ya Marekani, FBI na Interpol zilizosababisha kukamatwa kwa wanachama zaidi ya 35 wa NBM huko nchini Marekani na Afrika Kusini kwa madai yanayohusiana vyema na miradi ya mamilioni ya dola ya ulaghai kwenye mtandao. Mnamo mwaka wa 2017, mamlaka ya Canada ilivunja mpango wa ufujaji wa pesa uliohusishwa na Black Axe yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 5, kuashiria kiwango cha shughuli za kifedha za genge hilo duniani. Hakuna anayejua ni mipango mingapi kama hiyo iliyo nje. Hati zilizovuja zinaonesha wanachama wakiwasiliana vyema tu kati ya Lagos, London, Tokyo, Dubai na nchi nyingine kadhaa. Nchini Nigeria, Black Axe inajulikana zaidi kwa uhalifu na ukatili wa mitaani na uhusiano unaodaiwa kuwa siasa na biashara. Lakini asili ya mahusiano hayo kwa muda mrefu imekuwa ni giza na haikuthibitishwa pia. Mwanachama wa zamani wa serikali ya jimbo la Edo akizungumza na vyombo vya habari vya kimataifa kwa mara ya kwanza, aliambia BBC kuwa wanachama wa Black Axe umeenea ndani ya mamlaka. Tony Kabaka alinukuliwa na BBC akisema kwamba alinusurika na mauaji mara kwa mara tangu aondoke kwenye serikali, na pia nyumba yake na lango lake la mbele limejaa matundu ya risasi. Hilo ndiyo kundi la Black Axe na nyaraka ambazo zilivuja zinazoangazia genge la siri la Nigeria. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.